Upole ni neema kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na ndio ukaona Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zanahu, upole hauwi kwenye kitu isipokuwa hupamba kile kitu. Mtu yoyote anayekuwa ni mpole, basi utamuona pendeza mbele ya watu, na yoyote anayekuwa machachari, hakutulia, fujo, makelele, akiwa mtaani watu wote washajua ni fulani, utamuona huyu watu wote hawampendi isipokuwa waliokuwa mfano wake. Huwa haipendezi sifa hii, lakini upole na utaratibu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inna Allaha yuhibbu rifqa, apenda upole. Ibada yako ifanye kwa upole na utaratibu, kwa nidhamu. Mambo yako yafanye kwa utaratibu na nidhamu, na jambo lolote usipolifanya kwa utaratibu na nidhamu na upole, utaliona halifanikiwi jambo lile, haliwi vizuri kama linavyotakiwa, litaharibika jambo kama lile. Kwa hiyo ni upole ni moja katika msingi ya kumlea mtoto. Mtoto atakiwa mzazi wake awe ni mpole, aweze kumkabili, asiwe na hofu ya kutapika na kueleza yaliyokuwa katika moyo. Hii ni moja. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inna rifqa, inna Allaha idha arada bi'abdihi khairan au idha arada Allahu azza wa jalla bi ahli baitin khairan adkhala alayhim ar-rifq. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwatakia kheri katika nyumba fulani, Mwenyezi Mungu akiitakia nyumba kheri, adkhala alayhim ar-rifqa, hutia nyumba ile upole, ikawa nyumba ile ina nidhamu, nyumba ile ina utaratibu, hata kukawa na ugomvi, kukawa na kutoelewana, lakini haitoki nje ya nyumba, ikawa mambo yamalizwa pale pale ndani ya nyumba, hakuna aliyejua, hakuna jirani anayepata habari kwamba kumekosa. Tofauti na majirani au tofauti na hali tunavyoishi sasa. Wewe utasikia jirani wa 40 utapata habari kwamba wamekosana. Kwa nini? Kwa sababu nyumba ile imekosa upole, hakuna nidhamu, hakuna utaratibu. Sasa hii ni moja ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuipendelea kheri nyumba ile.